Umenivutavuta pa nje, umenikuta na usha vyombo, umenivutavuta. Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Ndo nini sasa mume wangu mnanifanyia huku ndani? Ndo nini? Hauna maajabu yoyote mume wangu. Maana huna maajabu yoyote. Ndio maana nakwambia tumia njia mbadala. Nenda kwa Masai au tumia mkongo. Maneno mengi mume wangu kama mandonga, ila maajabu hauna. Mume wangu, ukitaka kuniona mimi niko fresh, mtafute rafiki yako yoyote, niingie naye ndani, alafu wewe ukae pembeni uiangalie show, tuone mimi na wewe nani mwenye nguvu.
Mke wangu, unanitukana mimi?
Hujanisikia au?
Unanitukana mimi?
Umetukana bado unaambiwa ukweli.
Unanitukana mimi?
Hujanisikia udharau?
Yaani mimi unanitukana mume wako?
Ndio, hujanisikia
Udogo. Udogo.
Udogo nipo huku.
Shoga yangu, mbona umekaa huko vipi?
Nishachoka mpaka kukaa ndani. Hebu njoo huku ndugu wangu. Karibu.
Ah, vipi amekuta yapi? Mbona simu hea hea?
Mimi hata sielewi kuhusu yule mwanaume.
Mwanaume gani huyo huyo mwanaume wako?
Mume wangu wewe na mwanaume mimi mwingine basi. Huyo wewe kuhusu mume wangu.
Ufanyaje tena? Maana nyie hamuishi. Haya yapi?
Yule mume wangu nishamchoka.
Na lipi?
Mume wangu hata hajui mapenzi shoga yangu.
Kwanza hapo nikae vizuri. Ehe. Mapenzi gani hayo? Hayo ya ndani eh?
Na mpaka nimemchoka. Unajua nimemchoka yule mwanaume. Nimemchoka shoga yangu.
Eh?
Asubuhi kanikuta hapo naosha vyombo. Katoka zake sijui wapi huko. Alipotoka hapo kanikuta mke wangu, mke wangu, umeleo nini? Namna wewe. Nikamwambia sawa. Nikaingia zangu ndani. Nilivyoingia zangu ndani shoga yangu. Hata dakika mbili tumemaliza. Nikasema huyu mwanaume.
Subiri kwanza. Shoga yangu nipigia simu kote kule, mimi nikajua umeipewa msingi na shemeji, una biashara kufanya, kumbe unalia mapenzi. Yaani hea hea. Shoga yangu njoo njoo, mimi nikajua una kazi au umepata kazi huko labda viwandani huko nikushauri una uende au fanya nini, kumbe unalia mwanaume. Eh? Sasa hivi maisha yamebadilika shoga yangu. Maisha sasa hivi sio mapenzi, maisha hela, sawa eh?
Sio kwa yule mume wangu shoga yangu. Sio kwa yule
Haijalishi tena naye, tafuta hela, uombe akupe msingi wa kazi, ufanye kazi, ukaenda dukani, ufungue madila, sio unahangaika na mapenzi. Mapenzi ya nini?
mume wangu kazini.
Kazi. Ushazoea kukaa kaa tu hapa, ndio maana muda wote una sensi mapenzi, mapenzi mwanaume. Unaona na mimi mwenzio nahangaika, heka heka muda wote natafuta hela. Unaona na muda na mapenzi? Sina huo muda kabisa. Ndio mambo yako wewe. Kwa nini usiwaze kazi? Usiwaze kazi, tafuta basi hata biashara, choma vitumbua. Tuone kama mapenzi utafikiria. Maana ukishotoka kuchoma vitumbua umechoka, mwili umelala huo. Utaanza mapenzi saa ngapi?
Allah.
Eh? Muda wote shemeji yako mapenzi, mapenzi, mapenzi ndo nini? Ndo nini? Ah bwana, sasa hivi wanawake wamebadilika bwana.
Shemeji.
Karibu shemeji.
Naona kuna rafiki yako hapo shemeji yangu. Nzuri.
Karibu.
Matoto.
Wewe.
Yaani mke wangu hakuna siku nilikuwa na furaha kama siku ya leo.
Furaha gani tena mume wangu?
Yaani mimi nakaa najiuliza kwa nini mke wangu analalamika? Siku zote analalamika ufiki kileleni, kileleni sijui wapi. Sasa leo mke wangu nitaka upate show, sio show maelezo, nitaka upate show ya makinyo. Nimeamua kutumia njia mbadala mke wangu.
Njia gani tena mume wangu? Umeenda kwa mkongo kwa Masai?
Nitakupa show. Hey, kwa Masai wa nini mke wangu? Wa Masai siku hizo anakojoa mkojo na kuambia dawa. Na huo mkongo nini kusumbuana? Yaani mke wangu leo utapata show, sio show ya makinyo. Utapata show yaani show ya Mayweather. Kama hivi mke wangu, twende ndani ukaone show ya leo.
Mume wangu, ushaanza kuwa chizi tena? Na unatembea mpaka na magongo.
Mke wangu acha kujijua ufahamu akili bwana. Wewe umeniambia kwenyewe mimi nitumie njia mbadala.
Sawa mume wangu, nimekwambia utumie njia mbadala. Ili gongo lina kazi gani?
Mke wangu, ili gongo ni kwa ajili yako.
Unasemaje?
Safi Na shemeji ndio alichokuwa nakiwaza huyo. Muda hata anawaza mapenzi ni gogo safi sana. Yaani humu mule mule mwake mwake. Na nalo madogo muongezee na chuma.
Shoga yangu.
Muda wote mapenzi mapenzi anachokoza na kitu gani? Eh? Watu kama hawa hawatakiwi. Mimi kimoja tu kinanitosha. Na hivyo ninavyowaza hela kwa sababu utakuwa unipige kimoja tunaenda zetu kazini. Unasemaje mpenzi?
Yaani siku zote ngombe shemeji, ndege wawili huruka kwa pamoja. Mimi napenda sana mwanamke ambaye anawaza pesa, mapenzi, mapenzi kidogo, ile pesa ndio sana. Maisha sasa hivi ni pesa kweli shemeji. Na shemeji tuna
Shika na maana kwambia unanifaa kwa sababu mimi kimoja tu kinanitosha.
basi ina shida.
Sasa huyu anawaza mapenzi, mwambie hivi akamtafute.
Allah.
Mume wangu! Mume wangu!
Hebu niachilie.
Mume wangu!
Hebu niachilie.